Au wanahitaji kusaidia watu wengine katika jamii zao.
Ajenda yetu ni kuleta maendeleo. Kwa hiyo watu hawawezi kujishughulisha na maendeleo kama bado kutaendelea na migogoro, kwa sababu muda mwingi watakuwa wanaupoteza kutafuta kutatua migogoro yao.
Kukosekana kwa elimu ya upatikanaji wa haki kwa wananchi kunatajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa mpasuko na migogoro isiyoisha katika maeneo mengi hapa nchini, huku tabaka la chini likikosa msaada huo na kuonekana kuonewa zaidi.
Kwa uzito wa tukio lililotokea hapa, tumeona ni vizuri tukaja kuungana na wadau ikiwemo serikali kuona ni kwa vipi tutasaidia kutoa hizi huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo tutakuwepo hapa na tumekuwepo hapa kabla tukijaribu kutoa mafunzo hasa katika vijana na wanafunzi katika masuala mzima ya kupinga ukatili wa masuala ya ukatili wa masuala ya kijinsia na masuala mengine.
Kwa hiyo tumekuja leo hapa katika mkoa wa Simiyu kuungana na Wizara ya Katiba na Sheria kwa ujumla wake ili kuhakikisha kwamba tunachangia katika utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria kama ambavyo tumekuwa tukifanya ili wananchi watoke katika ile migogoro.
Maadhimisho hayo ya wiki ya msaada kisheria yanatarajiwa kuzinduliwa rasmi siku ya Jumatatu Oktoba 21 na kumalizika Ijumaa ya Oktoba 25 mwaka huu katika viwanja vya halmashauri ya Bariadi na katika mikoa yote ya Tanzania. Grace Meleo, Star TV.
Wakazi wa mtaa.